Ndo unarudi sasa hivi? Unategemea mimi ndo nikupikie? Eti yaani unakuja nyumbani kama wewe ndo umenioa mimi ama mimi ndo nimekuoa? Hivi nikuulize Tami, ni nani huyu anayekupa kiburi? Ni nani huyu anayekupa mwamvuli wa kofia ya kujifanya kwamba wewe ndo umenioa mimi? Unajua kuna wakati mwingine nikikuangalia, hujui ni kitu gani ambacho nafikiria. Najiuliza, wakati mwingine unakuwa na mwanamke mzuri, hana kitu chochote, nimekaa tu hapa, hakupikii, anaenda na shughuli zake, anajidai anatafuta pesa, kumbe anaenda kutafuta wanaume. Haya, niambie, na kuona mama mwenye nyumba umeingia sasa hivi, uliyemuoa Sebastian, eh? Wewe nikikupiga nitasema kwamba nitakuwa nakuonea? Eti wa mwanamke, unachonitafuta ni kitu gani wewe? Unanitafuta nikuzibue vibao kisha uanze kulia.
Sebastian, unajua hata mimi pia ni binadamu wa kawaida kabisa. Nina hisia na ninajisikia vibaya mtu anapokuwa ananisema kila wakati. Sebastian, ni bora nihangaike kutafuta pesa kuliko kukaa hapa nyumbani na uanze kunipigia kelele za mtoto ambaye sijui Mwenyezi Mungu atanibariki lini. Na kila wakati ninapokuambia kwamba twende hospitali unakataa, na unaona kama ndo sababu ya kuweza kunichapia hiyo. Sebastian, nikwambie tu, ni kipindi cha muda. Yawezekana umenioa, ni kweli wewe ndo mwanaume, lakini hiyo haimaanishi kwamba ndo huo unaninyanyasa kila wakati kwa kuniambia kila unachokifikiria wewe ni sahihi katika mdomo wako bila kuwaza na akili yako kwamba hili jambo linaniumiza mimi kiasi gani. Siwezi kuvumilia kitu kama hicho Sebastian, na utanisamehe sana. Mimi sio yule Tami wa zamani.
Unaona? Unaona sasa? Eh? Sasa umeanza kuleta jeuri, umeanza kuvimba kichwa, kichwa kimekuwa kikubwa, unajua kutafuta pesa, umekutana na wanawake wenzako wadangaji huko, mmelijua soko vizuri la kudanga. Wacha nikwambie, mimi ni mwanaume, niende hospitali? Umesikia mimi sina kizazi eh? Wewe ndo unatakiwa uende hospitali, tena ikiwezekana uende kwenye maombi, kwa sababu haiwezekani. Yaani niko na wewe kama niko na jirani yangu ama ndugu yangu tu. Huna chochote, huna maajabu yoyote, bora hata hao wanawake ambao wameshapita. Nikwambie tu Tami, hii tabia yako mara moja nitaikomesha, na kama utashindwa kukaa na mimi utapaki vibegi vyako na uondoke. Tena uondoke haraka kama gesi iliyotaka kusambaa mahali, kwa sababu sitotaka kukuona ndani ya hii nyumba yangu.
Haitokuwa mara ya kwanza, itakuwa imejirejea tena. Kwa hiyo sioni sababu ya mimi kuanza kukaa hapa eti na kuanza kuwaza. Hata ungetaka sasa hivi ningeondoka pia. Na kwa taarifa yako Sebastian, kwa sasa hivi sitaondoka mikono mitupu. Ni lazima tugawane kile tulichokivuna sote, ili kila mtu aendelee na maisha yake, alafu nikuangalie. Sebastian, unafikiri mimi naogopa kuachana na wewe kwa sababu wewe kwamba ni mtu ambaye ni muhimu sana katika maisha yangu? Hapana Sebastian, nadhani utakuwa hujanijua vizuri. Mimi ni yule mwanamke ambaye siogopi kitu chochote, na kitakachotokea pia nakikubali kwa mikono miwili, kwa sababu naamini dunia ina matokeo ya aina mbili, aidha kupata ama kukosa. Kwa hiyo ni mimi nimeshaweka moyo wangu kujikubalia. Vipi wewe mwenzangu?
Unasema nini wewe mwanamke? Uondoke na mali zangu? Tugawane mali zangu? Utaondoka kama ulivyokuja wewe. Huna chochote hapa, na wala hata katika akili yako sio unajipanga eti kwamba utaondoka na mali zangu, kwa sababu sitokuachia ubebe hata kijiko. Utaondoka na hivyo vigauni vyako na vibegi vyako, utasema mitungi ya kibuyu cha kuwekea maziwa. Halafu unataka kuniambia mimi yani unione kama mimi yani mjinga vile? Tami, kama umekuja hapa kwa sababu ya mali, hutopata kitu. Mwenda wazimu mkubwa wewe. Wakati mwanaume najipigana huko niweze kupata chochote, ulikuwa umekaa hapa ndani kama pambo. Ulinichangia kitu gani? Nakwambia hutoondoka na chochote, utaacha kila kitu hapa.
Wacha kuikaza mishipa ya shingo. Kaa subiria mchezo nitakaocheza.
Hutoamini katika maisha yako. Umesahau 50 kwa 50. Unaishi na mimi. Mimi ni mke wako wa ndoa. Niko hapa tokea umeanza kuvichuma vyote. Hilo pambo lilikuwa linakusaidia mawazo. Nilikuwa nasaidia kusimamia, na ndivyo nitakavyovichukua. Haya, kwa heri. Ngoja tuone. Mwanangu kipenzi, mama anataka urudi nyumbani uende ukacheze na mwenzako. Anasema Imelda amekaa kwa uchungu sana. Kwa hiyo ndo maana nimekuita, na utakuja tena kwa wakati mwingine. Sawa Ruthi? Lakini kwa sasa hivi itakubidi tu uende ukamsikilize mama. Leo utajiandaa, nitakupeleka jioni. Nimeshamwambia baba yako na amesema atawahi ili aje akuage. Atawahi kutoka kazini. Najua kwamba unapenda uweze kukaa na ndugu zako, muweze kucheza ile michezo mnayocheza, lakini pia mama yako anakuhitaji. Itakubidi sasa uweze kwenda nyumbani. Mwanangu. Halafu pia nitakununulia zawadi. Kwa wakati mwingine utakapokuja tena pia utapata zawadi. Na nataka ukawe mtoto mzuri. Si ndio Ruthi?
Mamdogo, mimi siendi. Mama nimeshamwambia kwamba mimi nakaa huku. Sasa mama yeye anataka niende nikafanye nini? Mimi nataka niwe nakaa na kina dada. Kina dada wananifundisha vitu vingi. Imelda si namuona kila wakati shuleni. Mimi nataka nikae huku na wewe na baba. Nikikaa huku tunacheza pia, tunataniana. Mama wakati wote yuko tu kazini. Yeye akija yuko na kazi zake nyingine. Mi nacheza na Imelda, na Imelda kila wakati namuona shuleni. Baba ndo kidogo tunacheza naye. Baba yangu mimi, Baba Dorian. Baba Dorian ni mpole, tunacheza naye. Lakini mama wakati wote achezi. Mi nataka nikae huku na wewe. Mamdogo, si uliniambia utanipeleka na leo tena kula ice cream. Nipeleke tena, nataka.
Mwanangu, unatakiwa uelewe kwamba mama yako ana majukumu makubwa kule anakofanyia kazi, na ili afanye kazi kwa bidii ndipo wewe uweze kupata ada, uweze kupata vitu vingine vya shule, uweze kufurahi vizuri na kula vizuri. Si unakula vizuri, mama anakununulia chakula kizuri. Usijali, ice cream nitakupeleka, lakini ni lazima twende kwa mama. Umeshakaa huku nusu ya likizo, nusu ya likizo nyingine mwanangu unaenda kumalizia kwa mama, alafu ili likizo nyingine asikunyime kuja kwa baba. Mwanangu, unajua namna gani ambavyo tunavyokupenda. Tunakupenda sana Ruthi, lakini mama yako pia anakuhitaji, na najua namna gani unavyompenda mama yako, si ndio? Mama yako anakupenda sana, anakujali na anakupigania. Hata baba yako Dorian pia.
Sawa mama, nitaenda, lakini sasa lazima uniambie kitu. Mama, uliniambia kwamba utanipeleka pia mbuga za wanyama. Nataka niziende hizo mbuga za wanyama, nikawaone wanyama pia. Mimi nitaenda. Mama yangu nitamwambia narudi kwa Mama Nicole, kwa sababu Mama Nicole ameniambia kwamba ananipeleka mbuga za wanyama, na utaona mama yangu hatokataa. Lakini Mama Nicole nitakuja na Imelda. Utamwambia baba nitakuja na Imelda. Imelda ni mchangamfu, utafurahi. Huwa hata shuleni ananisaidia ili niweze kufaulu zaidi. Ananifundisha na hakatai kunifundisha, anapenda kusoma. Nakwambia tena, utampenda, nitakuja naye ili uweze kumuona.
Sawa mwanangu, hakuna tatizo. Imelda pia hapa ni nyumbani kwake, ni mtoto wa mama yako, ni kama wewe. Sawa, utakuja, mtakutana na kina Blessing, mtakuwa mnacheza hapa na nitawapeleka, lakini kwanza inabidi tupate ruhusa kutoka kwa mama yako.
Yaani umebaki tu unakodoa mimacho hapa, unakodoa mimacho. Amekuja mwenzako hapa tayari ameshaolewa, yuko kwa mume wake sasa. We uko hapa tunapishana tu, tunapigana vikumbo huko na mjomba wako, kila wakati ni maneno. Naona sasa umeamua na wewe kurudi nyumbani, nikajua na wewe umepata bwana, sasa umeamua kuondoka, ukaniacha James hata nikae kwa amani.
Manake nikikaa hivi ni maneno, unafungua hiyo mdomo, unasema hiki, unasema kile, unaenda kushoto, unaenda kulia, hata sikuelewi. Haya, niambie, umekuja sasa na kuona umekuja. Umekuja kuanza kumsumbua mjomba wako. Mimi ni ule mjomba ambaye umekuja kunisumbua kwa sababu kila wakati unapenda kunisumbua. Hebu niambie, leo umekuja na kitu gani? Kwa sababu unaonekana umekuja kama taifa la leo, mtu asiyeolewa anakaa kwa mume siku moja, siku mbili, siku tatu na kuanza kuhangaika. Haya,
Unajua mjomba, nitajidai kama sijakusikia vizuri vile. Mjomba, unajua unanitafuta maneno. Eti ameolewa. Ameolewa, ameenda kula pesa za yule mzee. Unafikiri nilikuwa sijui mipango yenu? Ni kwenda kumfilisi ule mzee. Mzee mwenyewe ananuka kama kitu gani? Kama anaweza kuvumilia kwa ule mzee, basi anaweza kuvumilia matatizo mengi sana. Na wewe mjomba, tatizo lako tamaa ya pesa imekukaa. Kila wakati unataka kupokea pesa kutoka mikononi mwa mtu. Mjomba, yule mtoto wako yule yuko kama wewe tu. Sasa nitashangaa kitu gani? Eh? Ulishaonaga yani tunda linakuwa aliko sawa na mti? Haiwezekani. Huwezi kulima maembe akatoka chini ya mgomba, wala huwezi kulima parachichi eti likatoka chini ya mwembe. Haiwezekani, hakuna kitu kama hicho. Mnafanana bwana. Mimi siwezi, na hata mara moja siwezi kujaribu kitu kama hiko kwa ule mzee. Hapana, mwache aendelee, ameolewa. Hongera
mwanamke una hasira, yaani kila wakati we mtoto umekaa na hasira. Ni mwanaume gani anaweza kuvumilia namna ambavyo upo? Utasema umekuja kupigana vita. Hata tabasamu la sura yako lenyewe tunaliona kwa manati, yaani tunaliona. Sijawahi kuona mtoto ukiwa unafurahi, alafu unataka mwanaume akukae na wewe akuweke ndani. Nasikia hata yule mwanaume ambaye alikuwa yuko anakuchezea cheza tayari ameshapata mwanamke wake na ameweka ndani. We uko wapi? Huko na mjomba wako hapa. Unapika ugali, tena ugali wenyewe unapika kama umepika wa bondia, unataka hata kunitoa nao roho. Shingo wenyewe kumeza huo ugali ni changamoto, ili mradi tu unikomeshe mjomba wako. Unafikiri sijui vituko unavyonifanyia? Wakati mwingine unapika mboga unazidisha chumvi, unafikiri kwamba nitakataa kula, najikaza hivyo hivyo, wacha ulimi utoke madonda, lakini tayari nitakuwa nimekula. Ni mwanaume gani anaweza kuvumilia kuwa na mtu wa aina yako?
mjomba. Bado utakimbia hadi nyumba, kwa sababu si mahari yangu, ina maana si pesa zangu. Mjomba, nakwambia utaenda kutafuta mahali pa kukaa, kwa sababu hizo nywele zitakuanguka kwa kuniona mwanao Zuena niko hapa. Na kama unafikiri nitaondoka kama alivyoondoka Farida, mimi sio Farida wa kujitupatupa kila kwa mwanaume yoyote nayemwona. Mimi naitwa Zuena, niko sana hapa mjomba, nitatoka na kurudi. Na mjomba, huo ugali mgumu utakula maisha yako yote, hata kama mgonjwa bado utaula huo ugali mgumu. Na hisi ugumu wa ugali inabidi niuzidishe, ili hata unapotafuna uone umetafuna jiwe, ndipo utakaponikumbuka vizuri, Zuena mtoto wa mdogo wako. Alafu mjomba, nilitegemea wewe ndo uweze kuwa hata mwerevu kwa mtoto wako, lakini mtoto wako mwenyewe kawa anatanga na njia kwa mwanaume huyu kuishia kwa mwanaume yule.
Naona ukitafuta radhi kwa nguvu sana, yaani unapambana vilivyo uweze kupata radhi, na ninakwambia wewe, kuwa makini na hicho ambacho unachokifanya, kwa sababu mimi ni mjomba wako. Umesikia wewe? Wacha kunifanyia makusudi. Unajua mjomba wako nikikaa nikakohoa tu, hali yako itakuwa mbaya taabani.
Mama, ulipenda zile zawadi nilizokutumia mama yangu? Nilikuchagulia rangi ambazo unajua kabisa utazipenda. Ama mama, nilichagua rangi mbaya? Unaweza ukaniambia tu mama, nikarudisha. Alafu leo unaonekana kama umechoka. Mzee akwepo huku nyumbani kukusaidia ha? Mama, vipi mama yangu? Mwanangu, unajua mimi napenda kila kitu ambacho unanipa. Napenda kila kitu kwa sababu unajua kunichagulia. Baba yako alitoka, sijui alikoelekea, lakini aliniambia atarudi. Mwanangu, unajua unafanya kazi nzuri sana, na mimi mama yako nafurahi kuona ukiwa kila siku unafanya kazi nzuri. Unajua, nikwambie Sikinde, umenitunza pia.
Na mpaka sasa hivi nikawa hata kidogo naendelea vizuri, niko vizuri. Umenipa furaha wakati mwingine mwanangu. Baraka zikuangukie na zikumiminikie kila mahali unakoenda. Lakini pia nataka nikukumbushe, usimsahau ndugu yako. Najua anapitia wakati mgumu, ni mjeuri lakini ana wakati mgumu. Mama, siwezi kumsahau kaka Otto, lakini tatizo lake kaka Otto bado jeuri. Unajua mama, huwa namsaidiaga, lakini hata hajui kama mimi namsaidiaga. Namsaidiaga, kuna mtu ambaye nampaga vitu ampelekee, ni mwanadada. Huwa huyo dada anajidai kama anampenda, kwa hiyo anampelekea vitu vya kula. Hivyo ndivyo ninavyoweza kumsaidia. Lakini mama, usijali, ipo siku labda anaweza akabadilika. Unajua kila mtu huku duniani ana roho yake ambayo ameumbwa nayo. Kuna wengine roho zao ni nyepesi na wanaweza kubadilika mapema. Kuna wengine wana roho ngumu. Ndivyo ambavyo tumezaliwa, sikatai. Ndio maana nikakwambia mama yangu kwamba hebu tuendelee kuvumilia, labda roho wa Mungu anaweza akamtembelea na akaonyesha mabadiliko. Huwezi kujua. Tunachotaka ni yeye kubadilika na sio vinginevyo.
Mwanangu, nakushukuru. Nakushukuru kwa kuweza kumhudumia kaka yako. Najua sio jukumu lako kama mzazi, lakini nikimwambia baba yake nakwambia atakasirika, kwa sababu anataka wote waweze kujifunza. Lakini sasa atajifunzaje hana hata kitu cha kula? Mwanangu, umenisaidia, umenisaidia. Na ndio maana nasema Sikinde, wewe ni mtoto wa pekee. Yaani ni mtoto wa pekee. Una roho nzuri sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Na nakuombea upate mwanaume atakaye kupenda wakati wote na kukujali. Kwa sababu ile roho ambayo uko nayo, hakuna mtu ambaye anaweza kuacha kukupenda. Upate wako ambao watakupenda na kukusikiliza kama ninavyokupenda mimi mama yako.
Amina mama yangu, nashukuru kwa kuniombea baraka zote hizo. Mama, usijali, mimi ni mtoto wako, hakuna tofauti yangu mimi na Otto. Kweli mama, nakwambia tena. Na usijali mama, nitajitahidi pia niweze kuongea na huyo Otto kila wakati, niangalie kama anaweza kubadilisha msimamo wake.
Shikamoo baba. Baba shikamoo, pole na kazi. Shikamoo na wewe Eric. Sasa sikiliza nikwambie, we punda mdogo. Nikikukuta hata mara moja umekaa na yule mwanamke unamwambia kitu chochote, nitakata huo ulimi wako, alafu niangalie kama utaweza kuongea. Umesikia? Hata siku moja ukija ukimwambia yaliyokuwa yanatokea hapa nyumbani, nitasahau kama wewe ni mtoto wangu. Nakwambia tena, nitakata huo ulimi wako na hautoweza kuongea tena. Nikate na hicho kichwa chako nitupe huko. Fikiri kama kuna mtu anaweza kuja kunihukumu mimi kwa kuweza kukukata iko kimbelembele chako. Umesikia wewe? Na ufunge iko kibakuli chako kidogo, punda mdogo wewe.
Baba, mimi wakati wote nimekaa huku chumbani, sijajua kama kuna mtu huku nyumbani. Sijasema chochote na siwezi kusema chochote, bali nimemsikia mtu anagonga gonga, nikajua ni yule dada wa usafi. Baba, nisamehe kama nimekukera.